Wazee wenye hekima wanakwambia ukiwa unataka chakula kikupe afya, wakati unakula weka simu yako chini, achana na TV, zima TV, weka simu chini, concentrate na ule kile chakula, kitakupa afya. Chakula kina uhai. Wakati unakila usifanye mambo mengine, keep attention, focus. Lakini kuna faida ili ujue kiwango chako cha ulaji, usikule kilichozidi. Mimi sio mtaalamu. Mimi nilikaa siku moja na rafiki yangu moja akaniambia, Shamsi, unaona unavokaa hapo unakula huku unashika simu, ni mbaya sana kiafya. Utazidisha kiwango cha chakula, itakupa madhara kiafya. Lakini namba mbili, hicho chakula hakitakupa lengo lake kwa sababu haukipi attention. Kwa hiyo wakati wa kula eka vitu vyote chini, alafu ule, utaona utofauti tu. Fanya tu hicho kitu kimoja, utaona utofauti. Hicho ni kitu kimoja nilijifunza kutoka kwa brother angu Angelo. Ni mwalimu mzuri sana kwa sababu anakufundisha ni practical way. Yeye alikuwa ni coach mzuri sana, lakini after some time akaona natafuta pesa huku napoteza afya. Ana namna ya kuiweka mwenyewe. Kwa hiyo akaona sasa acha ni mimi nitunze afya yangu na niwasaidie watu wengine kupata afya yao. Na leo nimepata nafasi ya kukaa, kupiga naye story, kuzungumza, nikasema hapana, yale nayoyapataga mimi na wengine wapate. Brother Angelo, nimefurahi sana kwanza kwa sababu nimekudandia, hata hukuwa na ratiba. Nikasema hapana, tukae na sisi tupige story mawili matatu, lakini kimoja natamani watu wajue Angelo ni nani, kawaje paka ume deal na vyakula. Yani I want to know everything.
Okay, well, so mimi Mwalimu Angelo na historia baki kwamba kwa nini imekuwa hivyo ni kwamba okay, kuna msukumo ulikuwepo. Kuna kitu tunachoita kuna wito, alafu then kuna kitu ambacho tunaita umesoma. Kwa kusoma ni jambo moja, kuwa na wito ni jambo la pili.
Yes.
Wito manake nitakiwa usikie kwamba siwezi kukaa kimya ikiwa Mungu ameniamuru.
Wow.
Kwa haijalishi una mazingira kiasi gani, nitakiwa useme.
Sawa.
Lakini kwa miaka mingi nilikuwa naona kama mzazi mama pia alikuwa analalamika sana, anasema anaumwa. Pamoja na kwamba nimeshasoma sasa masuala ya nutritional, masuala ya mwili wa mwanadamu na maisha yake, na uhusiano wa vyakula na namna mwanadamu anavyoweza kuendelea kufikia malengo yake. Sasa kote huko pamoja na kwamba tumepita, lakini bado kuishi yale maisha ilikuwa ni kazi sana. Kwa ndo maana baadaye mimi inabidi niunganishe kitu kinachoitwa integrative holistic approach. Sisi mbinu zetu natakiwa utumie science, Mungu na asili. Hapo science, Mungu na asili.
Eh? Mungu asili.
Lakini zaidi Mungu na asili ndio vitakavyokufanya wewe uweze, kwa sababu science itakwambia kitu fulani ni kweli una hiyo shida, lakini je, Mungu anasema nini? Na Mungu alisema nini?
Okay. Okay.
Kwa sababu anayemjua Shamsi sio wazazi wako. Kwa sababu nadhani tu nikwambie kitu kimoja, baba yako na mama yako wasingekutana siku ile, unajua wewe inawezekana ungezaliwa China saizi, kwa sababu ulikuwa ni wazo la Mungu na ilikuwa inabidi utoke, ila kwa sababu aliwakuta.
Very true.
Yaani hata muda huu tunapoongea sasa hivi kuna malaika wanatembea huko duniani wamebeba watoto. Kwa atakao wakuta wako kulalana sahi wataachiliwa, wanapewa.
Wanapewa.
So ndio tutazungumzia kwenye purpose na vitu vingine. Sasa baada ya muda fulani mamangu akawa anapenda kuniambia pia kwamba nasikia sijui mgongo, sijui nini. Alafu akasema ni magonjwa ya utu uzima, kwamba unajua mabavu 60, zaidi ya miaka 15 iliyopita.
Uzima.
Kwa hiyo inawezekana ni utu uzima na ndio logic ya kila mtu kwamba uzee uko hapo.
Uzee, umri.
Na kumbuka nilimwambia kauli ngumu. Nilimwambiaga mama, mimi nikisikia una kisukari au pressure, kusema kweli, nitaambia tu Mungu mapenzi yako yatimizwe.
Kwa nini?
Kwa sababu niliamini nitakuwa asikiza. Sababu yeye alisema mimi sinywi soda. Yaani mimi nimeacha kunywa hizi pombe na kunywa soda. Kwa hiyo hata alikuwa nikienda sikukuu akiniomba mimi fedha ya soda, mimi nitaenda sokoni nitanunua nini? Matunda.
Kwa hiyo ikabidi apite mlango wa nyuma kwa watoto wengine ama wakwe zake aombe fedha ili anunue nini na friji lake ili siku ikamilike liwe limejaa nini?
Mtengenezee. Ya kanywe soda. Soda.
Soda. Kwa hiyo nikamwambia hivi vitu ni vitu ambavyo nitakiwa tu unisikilize. Kwa hiyo of course ilikuwa ni kauli ngumu kumwambia mzazi, lakini nilimwambia ni ukweli. Mimi nishamfundisha kitu kingine kwamba usipende kutuomba hela watoto wako. Wewe kama una hela muombe Mungu, kwa sababu mama yangu mjane. Kwa hiyo nikamwambia mwambie Mungu, wewe ni mume wa wajane, naomba fedha.
Okay.
So Mungu atakuja atanipusha, ambia wewe kijana, mke wangu hana hela. Kwa hiyo utakuta tu nimekaa hapo unanipa hela, alafu nakuta mimi sijaila ile hela naituma kule. So tukaendelea pale, mama akasema okay sawa. Lakini baadaye pia nilikuwa nina magonjwa ya ngozi na unaweza ukaname any dermatologist hapa Tanzania ambaye the best ambaye hajaniona Kenya, Uganda, it was Nairobi, I've been South Africa, kote.
Hujamuona.
Lakini sikuwahi kupata suluhisho.
Okay.
Kwa sababu kumbe kinachotibu zaidi nje inatakiwa kianzie ndani. Kila kitu kina asili yake huko ndani. Yaani kama sisi, kwa sababu mwanadamu ni roho. Yaani wewe na wewe, wewe na mimi ni roho wenye nafsi. Nafsi ndio hiyo pumzi Mungu aliyotupa. Tunaishi kwenye nini? Kwenye mwili. Kwa sisi ni vitu vingapi?
Vitatu.
Sasa ili roho iwe vizuri na nafsi iwe vizuri, lazima mwili uwe nini?
Vizuri. Wow.
So mimi nikaendelea kupita. Natumia hichi, nachoma sindano, nafanya nini, lakini siwezi kupata ile unafuu. Ndipo nikarudi sasa kwamba nianze kuapply elimu niliyosoma. Ndio maana nimekwambia kusoma ni jambo jingine na wito ni kitu kingine, na kuishi kile ambacho kinasukuma.
Na wito ni kitu kingine.
Kwa mimi sifundishi nutritional kwa sababu nimesoma tu. Nafundisha kwa sababu ni kitu Mungu ametaka niwaeleze watu warudi kwenye asili ya maisha yao ili watimize kusudi Mungu alitaka waliishi. So for me, nikiwa na kushauri, ukiwa kama ni mwanafunzi wangu, mentee wangu, wewe ni deni langu. Yaani mimi nimepewa wajibu. Tunaita ni divine connection. Ndio maana hujaenda kwa watu wengine, umekuja kwangu. Kwa hiyo you are divinely connected na ni lazima nikusaidie ili ufikie malengo. Kwa mimi fedha yako haina msingi, lakini siku moja ukasema namshukuru Mungu kwa maisha yako,
Hicho ndo cha msingi zaidi.
inatosha sana kuniambia I'm successful kuliko ukaniambia nina millions of money.
Wow.
Hiyo ndo the history behind. Ndipo nikarudi na nikaanza kuelewa chakula, nikaendelea chakula, lakini baadaye kabisa kurudi na chakula cha asili. Ndipo pale nikarudishwa kwenye holistic approach. Mungu hakuanza kumuumba mwanadamu,
Yeah.
aliumba kwanza vitu, ndipo akaja kumweka nani? Mwanadamu.
Mwanadamu.
Alafu akamwambia tawala, akamwambia kula. Alimwambia nini?
Tawala.
So wanyama wa porini, ndege, samaki na kila kitu. Nielewe vizuri, hakusema kula.
Hakusema kula.
Baada ya pale akaendelea tena sehemu nyingine, akasema nimewapeni kila mmea, kila mche, kila mmea utoao mbegu iwe chakula chenu. Kwa chakula cha kwanza ambacho Mungu alitaka mle ili upate uhai ni lazima kuwe kuna mbegu kama almond, mbegu za maboga hizo, sijui flaxseed, sijui mbegu za alizeti, mbegu.
Mbegu mbegu.
Then ule mboga za majani za kutosha, nature. Alafu nafaka zenye mizizi, legumes, kunde, mtama, nini. Ndio maana hata kina Daniel walipoitwa kwenye na yule mfalme, kaambia mfalme, sisi hatujazoea buffet la ikulu, tujaribu tutupe mtama na maji. And what happened? Because there is power kwenye natural. Na kwa nini Mungu aisitize vitu vyenye mbegu? Ni kwa sababu nini kinacholeta uhai? Ili kitu tuone kitu kinatoka, kinatokea kwenye nini? Mbegu. So kinachotoka kwenye mbegu manake kuna uhai. Ndio maana Mungu alitaka tule nini?
Mbegu.
Mbegu tupate Lakini ninyi hamtaki, na sasa hivi mmeendelea, mnataka mle seedless.
Uhai.
Kwa mnaenda against Mungu, alafu ukiona magonjwa yanakuja unaona kama kuna shida. So asili.
Ngoja kwanza. Sisi tunaenda kinyume na Mungu. Mungu alitaka mle mbegu mbegu na mboga za majani na matunda yenye mbegu.
Na matunda yenye mbegu, seeded fruits.
Sisi tunakula vitu ambavyo ni seedless, havina mbegu. Ina maana
So wewe uhai utakuja. Hauhitaji maombi, hauhitaji elimu kubwa hapo. Wewe umekuwa kijijini. Niambie lini mara mwisho umekula? Okay, zamani tulikuwa tuna hadi maziwa ya asili. Unafahamu maziwa ya asili? Kulikuwa kuna miti.
Inadondosha ile.
Kuna miti ipo inakaa matunda fulani hivi. Nafikiri hata Mbeya wanao hadi sasa hivi. Unapokula inakuwa kama inakaa utomvu fulani mweupe, lakini inaleta ladha fulani hivi. Amazing.
Tunda linakuwa linaning'inia chini afu kuna kamba ndefu inabeba lile tunda.
Tutatoa na picha.
Yeah, okay, sawa.
Lakini this is what God wanted us to eat. Ndipo baadaye akasema, baada ya kusema hicho kio chakula, akasema haya tawaleni samaki. Kwa hizo ni za kuzitawala. Kwa hiyo tunaweza tukala, lakini sio kama main food, sio mlo rasmi.
Sio mlo rasmi.
Kwa hiyo the first diet lazima itoke kwenye hivyo. Wewe tunda huli lenye mbegu unategemea utapateje uhai, na wakati Mungu alikwambia seeded fruits kwamba litaendelea kuja, litaendelea. Na ndio maana zamani magonjwa hayakuwepo, kwa sababu huyu Shamsi anatoka anaenda shule ni kwa mguu, atafika sehemu ataona matunda atabeba, ataona nini, atavamia mti wa watu, atafanya nini. So ndio maana ulikuwa huwezi kupata magonjwa wala kushambuliwa wala allergies wala nini, because it was there. Yani you get it, dawa humo humo. Na matunda unapanda juu ya mti kule, unachukua embe unakula. Na lile koko utalilamba, utakula mpaka ile mizizi. Ulikuwa hatunywi, ulikuwa unakula mpaka afu mpaka ile inanata kwenye meno, and that was a thing you feel.
Kabisa.
So choo ndio maana ulikuwa unapata fibers zilikuwepo.
Yeah.
Zambarau ulikuwa unaenda unakula mpaka urudi mdomo umekuwa wa zambarau, mpaka wanashangaa we umetoka kula. But today
Umesoma choo nimekumbuka bana. Zamani ilikuwa mtu akienda choo, mfano amepita kwenye shamba lako tu, akapiga choo huko, ukienda kukuta ni mzigo haja.
Na hata jana kuna mtu ampost Twitter akisema hivi wale watu walikuwa wanaweka ile mizigo yani mpaka ukipita unajiuliza huyu ni binadamu ama huyu nini, wameenda wapi? Lakini sasa hivi wewe Shamsi unajisikia siku mbili sijaenda choo na unajiona huko.
Uko comfortable. Wiki wengine anapitisha.
Na ndio maana kuna watu leo hii hawana vitambi au hawana uzito mkubwa kwa sababu ya mafuta, ila wana uchafu ndani ya mwili.
Anasema nina kitambi kumbe uchafu.
Yes, kwa sababu Mungu aliweka formula. Hizi formula za kompyuta zimetokana, wamechukua kutoka kwa Mungu kwamba input, process, output, print out.
Okay.
Ndio maana ukuja utatype viko sawa, unaenda connect printer. Sasa wewe ndugu yangu umekula milo mitatu, hujaenda hata mara moja toilet, alafu unajua uko normal.
Kweli. Natamani hii video kuna mtu aisikilize. Kwa sababu kuna mtu ananiambia mimi wiki nzima napita sijapata choo. Naambia you know yeah, wewe unaenda kile choo kila saa. Naambia mimi kila saa. Mimi.
So kama na pia kama haendi hivyo choo, maana yake tayari amejiletea hatari ya kuja kupata kansa za utumbo mkubwa, kwa sababu ule uchafu utakuwa unarudi ndani. And what will happen kwenye mwili? Na ndio maana sasa hivi kansa ni vitu vya kawaida.
Yeah.
Na watu wanasema magonjwa ya mtindo wa maisha, ila mimi nafikiri tungetafuta Kiswahili sahihi. Tungesema magonjwa kama kansa, kisukari na nini yangeitwa magonjwa ya kujitakia. Yaani magonjwa ninayopanga kuyapata.
Kwa hivyo vile unavyokula kila siku, unavyolala,
Kwa sababu ukisema mtindo wa maisha ni kama tunalikoti koti hivi. Ila sema tu ni magonjwa ambayo leo tunajifunza magonjwa ambayo kila mtu anapanga kuyapata.
Najipanga kuyapata.
Kwa sababu umejua chips ni mbaya lakini unakula.
Kula unone.
Umejua wewe una shida ya uzazi lakini vyakula vyako bado ni vibovu. Na unafikiri utategemea kwamba mbinu za hospitali zitakutibu. If it's not God and not food, it will not work. Hizo nguvu za kiume vijana wanatafuta, wanakunywa hivyo vitu, it's nothing. It's about blood. It's about blood flowing. The proper flow of blood ndio itafanya misuli yako iwe sawa.
Na akili yako iko sawa. Nataka nikwambie tu, mwili wa mwanadamu umetengenezwa na vitu viwili vikubwa. Cell na hormone. Yaani wewe mwili wako ulivyo hapo ni hormone. Huko kichwani kuna dopamine, kuna serotonin. Utakutana kila unakwenda wewe ni hormone. Ndio maana leo utakutana na watu wanauza hata bidhaa hizi ina collagen inakusaidia kwenye ngozi na nini, lakini seli.
Seli.
Chakula kina tibu chanzo. Chakula kinafanya kazi tatu kwenye mwili: rejuvenate, restore and renew. Yaani kuunda upya, kurejesha na kufufua seli zinazokufa. Hiyo ndio kazi kubwa ya chakula. That's the difference. Na huo ndio mfumo wa kwetu sisi Afya Life tunavyojiita. Rejuvenate, restore, renew. Uunde seli zako mpya. Chakula hakikutibu dalili. Kwa sababu nimeumwa kichwa, Panadol, Ibuprofen, Diclofenac.
Chanzo.
Kumbe sisi umeumwa kichwa, ukunywa maji. Wakati wa corona alinichekesha rafiki yangu mmoja mchungaji, kakaangu mmoja akasema amekazana anamuomba Mungu we, kila akiingia kwenye maombi anakuta usiku analetewa machungwa. Yaani kila akiingia kwenye maombi machungwa. Mungu, what is this? You need vitamin C. You don't need my prayer.
Ni vitamin C.
Hujakula matunda muda mrefu, huna vitamin C ndogo. Na hii corona inahitaji vitamin C ziwe juu, kinga ziwe juu.
Juu.
Na wewe mlonge ufahamu machungwa huyajui. Unanyonya mchuzi afu unatupa mbegu, unatupa na yale makamba kamba. Unaona zinakuletea kero. And that's what it's a food. Yaani yale maji hayana faida ya yale maji ni kidogo sana kwa sababu ni soluble, yani inakuwa ni water soluble vitamins ambazo mwili hauwezi kunyonya kiasi kile.
Na swali hapo kwenye vyakula. Mtu mfano anasema nataka kupungua mwili, ule mtu mwenye kitambi. Anaweza akadili tu na vyakula tu na akapungua.
Ndio ambapo kuna misconceptions ambazo kwamba mtu anafikiri atafanya mazoezi na atapungua. Kuna tofauti. Kuna mtu ambaye anakula chakula kila chakula. Lakini huyu mtu anashinda mazoezi chini, sio chini ya masaa 6.
Okay.
Lakini huyu Shamsi muda wa mazoezi yenyewe hana, anafukuzana na wateja, yuko busy na kusoma, yuko busy na kutafuta vitu vya kufanya. Kwa hiyo akijitahidi sana mazoezi ni saa hii, alafu amekula sawa na mtu ambaye anashinda kwenye mazoezi masaa.
Moja. 6.
Kumbe mazoezi yana 10% mpaka 15 ya kukusaidia mwili. Hujanielewa? Namaanisha hivi. Mungu anaumba sura,
Okay.
shape na mwili na umbo linatengenezwa jikoni. Kwa hiyo wewe ulivyo ni matokeo ya chakula, jiko lako.
Jiko langu.
So mwili wako unavyoona, shida zake, umbo lake ni kile jikoni ulichokipata,
Okay.
ndicho ambacho kipo. Kwa hiyo kwa mfano, kani kinachofanya mtu aongezeke ni mazoezi? Ni nini?
Jiko.
So kama ulinenepa kwa chakula,
Utapungua kwa chakula. Okay.
huo ndo wimbo. Unaweza ukapungua kwa chakula bila hata mazoezi. Mazoezi kazi yake ni kukusaidia kuunda misuli, ili misuli isaidie kwa sababu uchomaji wa mafuta ni concept tofauti. Na chakula sio kujinyima, ila ni kula chakula sahihi. Kwa mfano, ikija sahani mbele yako, huwa unakula namna gani?
Mimi sasa.
Ndio tuko na wewe.
Mimi naanzaga na, yani chakula nitaanza na vitu vipesi. Let's say matunda au mboga za majani. Alafu ndo naweka vitu vingine. Nilikutana na Rodrick Dodoma, alinikuta sahani yangu, nikawa nakula matunda na mboga za majani. Alafu ndo nikala sasa mavyakula mengine. Kwa sababu kuna kitu uliwahi kufundisha Mbezi nadhani. Sana na maswali mawili. Ukasema mboga za majani nitakiwa ziwe nyingi, wali uwe kidogo. Chakula ni hizi mboga mboga. Wali ndo kinachofuata.
Si tumeshaeleza pale mwanzo kwamba vyakula gani uanze navyo,
Au mfano nikipewa nyama choma, mimi napenda nyama. Nyama nitakula nyingi, ule mfano labda ugali kidogo tu.
na wala sio lazima.
Na sio lazima. Kwa mimi huwaga naanzaga hivyo ndo mara nyingi. Sasa sijui ni sawa.
So swali langu liko hivi. Unapoona sahani mbele yako, unakulaje? Sasa tunamaanisha hivi. Na hata darasani tumewafundisha hivyo. Kuna misingi ya kula. Kwa hiyo kabla ya kuchukua ile sahani yangu, nitakiwa kwanza ni pause. Na niulize Shamsi. Niko sasa hapo naongea. Shamsi. Ndio unaongea na Shamsi. Ni kweli unahitaji hichi chakula sasa hivi?
Okay.
Mtafanya hicho kikao just few, few seconds. Hapana. Labda saizi unahitaji tu maji. Sio?
Chakula hichi.
So itabidi unywe nini?
Maji.
So lakini kwenye ile kupumzika manake unaruhusu sasa, nimekwambia mwili wako umeundwa kwa homoni na cells.
Cells.
Kwenye kula kuna cells mbili, ghrelin and leptin. Moja ina control, yani zina control ushibaji na utoshekanaji. Sasa kama hazifanyi kazi vizuri, ndio ile wewe unapima kwa kusikia tumbo lime, yani unasikia tumboni kwamba
Siwezi kuhema vizuri, nimeshiba hapa sasa.
nimeshiba. Lakini that's not true. Haujalisha vilivyotakiwa kula. Kwa hiyo nitakapopumzika, nda meditate huku ndani, nitasikia. Alafu ndo nakuja cha pili, nitafanya prayer. Kwa Mwenyezi Mungu, asante kwa hichi chakula. Inawezekana kuna watu wengine hawana hichi chakula. Nisaidie niweze kula na kikawe tiba kwenye mwili wangu. Hakuna mtu anaomba hayo maombi, ndio nimewapa leo.
Hamna kwa kweli.
Chakula hichi kikawe tiba. Kwa kama hakina tiba, utasikia tu huku ndani nafsi na kusuta. Kwa sababu spiritual, you are holy. Yaani wewe ni roho. So itakwambia hapana rafiki yangu, hatuhitaji hicho kitu sahihi. Kwa utakapokuwa unakula, lakini pia unapokula inatakiwa uwe na okay, huwa unatafuna muda gani?
Chakula? Inategemea.
Aha.
Kuna ambavyo ni pass through.
Ehe. Kama kipi?
Yaani mfano ukinipa matunda, kuna matunda ni unameza.
Ehe.
Alafu kuna vyakula ambavyo unatafuna kwa sababu akishuki. Yaani unatafuna unataka kumeza, unaona kimekataliwa, unaendelea kutafuna. Lakini sina specific time.
So chakula chochote at least kama huwezi kuhesabu sekunde, bali hesabu mitafuno.
Haipungui mitatu.
Basi jitahidi at least kuanzia 10 mpaka 15. Kwa mfano mtu ambaye amekula chapati, chapati salama kabisa, mtu hadi iende kule tumboni na isije kumletea shida, at least atafune mara 20 ndio umeze.
Mpo mara 20.
Ule wali itakiwa ufanye hivi, ule kijiko cha kwanza pap, uweke kijiko wapi?
Chini.
Alafu fanye nini? Uanze kutafuna.
Tafuna.
Ndipo na zile homoni zinarudi sasa, zinakaa. Akamwambia, kwa unakuta hautaenda bila. Lakini unafanyaje? Ni pap.
Lakini uko sawa. Unajua kwa sababu gani? Kuna kitabu nilisoma wanasema kitu kinachosababisha vidonda vya tumbo ni Big G. Vidonda vya tumbo.
Aha.
Kwa sababu ukitafuna Big G muda mrefu, enzymes zinasubiri kuna kitu kinashuka. Hamna kitu kinachoshuka, inatoboa utumbo.
Mungu aliweka mahusiano.
Enzymes zinashuka na
Unavotafuna, Mungu alishaweka mahusiano. Huku tumboni kuna bakteria salama ambao kazi yao ni kuchakata chakula na kusambaza ili kikatumiki katika hali inayotakiwa. Wewe unakula Big G, unatafuna. Kitendo cha kutafuna huku tumboni wale jamaa wamekuwa wamekaa.
Nasubiri kuna kitu kinashuka.
The moment una meza, yani kwa sababu mfumo wa chakula unaanzia hapa, unavotafuna mpaka unashuka kwenye koo, unakuja ndio unaenda huko mpaka unaenda choo kutoka. So kule unavomeza tayari uhusiano unakwambia okay, something is coming. Alafu zinaruka, zinafika pale zinakutana na nini? Hewa. Zinaenda kudondokea wapi?
Ni utumbo.
Alafu unahitaji maombi hapo. Kumbe ni Big G tu hizo.
Jesus. Na swali kwa niaba ya wavidawa. Kuna lifestyle sasa hivi ambayo inasababisha wanawake wanakuwa wagumba, kupata maradhi ya uzazi, sijui UTI sugu, PID sugu. Kuna mtu kabisa amejiaminia, mimi na UTI ambayo iponagi.
Ni magonjwa ya kwake.
Kashaji lebo. Kashaji lebo. Mimi nina PID ipona, kaji lebo. Mimi bana period yangu haitulii, kajipa lebo hiyo. Ni chanzo huwa ni vyakula hivi hivi au ni vitu vingine, factors zingine?
Ni vyakula.
Hivyo vyakula.
Tunarudi pale pale. Kwa mfano kuna, ndio maana nasema unapokuwa umekula kwa staili ile ambayo nimekwambia, Kila kitu kwenye mwili wako kinafanya kazi yake ambayo inatakiwa iwepo.
Okay.
Na huku ndani ya mwili kuna kitu kinachoitwa insulin, ambao ndo mama wa homoni zote. Ambaye yeye pia ndo anayeratibu sukari, yaani uratibishaji wa sukari kwenye damu.
Okay.
Sasa ulaji wa vyakula na pia ndo sasa hiyo insulin ina sehemu mbili. Kuna watu ambao insulin inafanya kazi, kwa hiyo itaruhusu virutubisho na vitumike. Ambapo mimi huwa nataniaga naambia kwa Kiswahili tungesema mwili wako unasema asante. Na wewe kama mwili wako unasema asante, unaweza kila unachokula si unashukuru. Ndio ile unakuta haunenepi ila unavimba.
Mwili ukishukuru.
Unanielewa? Kunenepa manake umenenepa, umeongezeka uzito. Ila kuvimba manake ni zaidi ya unene.
Yeah.
Ndio ile unakuta mashavu, shingo, mikono hii. Kuna mfano, kuna watu wana hips mafuta na zinawatesa, na kuna hips misuli, ni tofauti. Hata unavyotembea mwili wako haikutakiwa, Mungu hakuwa kichaa kuweka mwili usiwe na friction. Aliweka utembee hivi. Sasa kwa sababu mafuta yamezidi ndio maana unatembea unafanya nini? Unajifriction. Mara utapata weusi sijui kwenye mapaja, utaenda kutafuta cream za kupaka, kumbe litaji tu ni mwili uje ujibalance.
Ile friction itoke.
Lakini pia kuna watu, kwa mfano mwanamke, mwili wake una uwezo wa kujisafisha wenyewe. Kuna wadudu salama. Kosa liko wapi? Dukahuru, Mungu alikuumbia mdomo kwa ajili ya maombi na kwa ajili ya kuchakata nini?
Chakula.
Wewe unapeleka kwenye uke, ukijifanya ndo mapenzi. Sasa huku aliweka wadudu wa kuchakata chakula na kumshukuru
Yeye Mungu.
Umepeleka kule ambako pia kuna wadudu wake ambao waliwekwa kwa ajili ya kulinda na kulainisha
ile eneo.
Kinachofuata, hawa wakienda kule wanakuwa nani? Maadui.
Okay.
Kwa kuna watu wanapata kansa leo kwa sababu tu ya hizo sex, oral sex, kunyonyana, si kufanya nini, kitu ambacho hakipo. Kujiingiza ingiza vidole na kucha zako zimebeba uchafu mwingine. Ndio maana mkuta binti amefuga kucha ndefu, watu wanaambia hivi yule anajisafisheje?
Kila mtu anashtuka. Lakini wengi hatuelewi kwa nini.
Lakini hakutakiwa kule ajiingize vidole. Kinachokufanya wewe uwe na nguvu za kiume ni ile harufu yako mwanamke. Hujanielewa. Kwa nini wanyama huwa wanaenda na nusa? Labda kama mjafuga.
Kurejesha nani? To know that I mean
Sasa ile ndio inaenda kutrigger hizo homoni huko ndani. Akili inavurugika kwa kale ka harufu.
Yeah.
Sasa huyu mtu ana harufu ya limao. Hana harufu ile Mungu aliiweka ya kutrigger. Ndio maana kijana anasema ana nguvu za kiume.
Kumbe saa nyingine ni makosa yenu. Sio sisi.
Yeah, that's the meaning.
Makosa yenu.
Kwa sababu ile neno alikuwekwa viungo vilikuwa kwa ajili ya mboga na ladha ya mdomoni, sio ladha ya kule. Kule kuna ladha yake special.
Kuanzia leo makosa ni yao.
Labda nikwambie namna hii. Hata hizo notion za nguvu za kiume ama nguvu za kike. Sasa hivi hata nguvu za kike hazipo. Sasa kuna wadada mpaka wajiboost.
Yeah.
Yaani hisia zime, lakini zote ni mambo ya nini? Chakula.
Chakula.
Ili homoni zikae sawa ndio mtoto apatikane. Lakini sasa hivi kuna vijana wa kiume wengi wanatema mate, sio mbegu. Kwa sababu ya nini? Ya ulaji.
Ulaji.
Hujanielewa. Miaka ya 2000 kurudi kule nyuma, ulikuwa unaona binti anatamani umguse hata kama ni sehemu. Yaani hata sio mpaka sehemu za asili, hata tu mwili.
Yeah, anakuwa anakukwepa.
Kwa nini?
Ulaji ulikuwa mzuri,
Lakini sasa hivi hata umlalie hivi kwenye gari, wala yani kila mtu yuko nomo.
Haina shida. Kuna fashionista na madesigner.
Nasema hata umlalie hivi, yani wabaridi.
Hamna kitu.
Ndio maana kwa mfano, ni nani mwanamke halisi? Ni nani mwanaume aliyekamilika? Mwanaume aliyekamilika maximum ndio ina dakika 7 tu.
Kingine hicho jamani, mambo ya nusu saa.
Hizo zingine ni mbwembwe. Sasa nielewe vizuri. Lakini akikutana na mwanamke aliyekamilika, mwanamke aliyekamilika ni yule ambaye ana joto la asili. Ni joto.
La asili.
Halifanani na joto la Dar es Salaam.
Joto joto.
Special, ile ni Mungu ameweka. Alafu not only that, alafu anakuwa ana ute.
Sasa kama hana ute ute, hilo ni jambo jingine. Chakula.
Chakula.
Vyakula vyake anavyokula vinausaidiaje mwili? Kwa hayo magonjwa yote, hizo PID, UTI, nini, ni kutokana na hizo lifestyle na hizo uchafu uchafu na vyakula mnavyokula. Kuna watu ambao miili yao haihitaji iwe na masukari mengi. And what do you have right now? Asubuhi umekunywa soda, chapati, kitu gani? Mchana the same, usiku the same. Wewe utakuwaje normal?
Niliwaambia mimi ninapokutana na Angelo kila siku ataniambia ofisini kwako ulivyokaa kompyuta usiiweke hivi, inaumiza mgongo, tafuta stendi. Ukiegemea kaa kwenye kiti chako cha gari lako, atafuta namna ambako inaweza ka shape mgongo wako. Mgongo wako hujanyooka, una curve kidogo. Kwa kila siku nikutana naye kuna value unapata. Sasa hapa mimi nilikuwa nataka nikusalimie tu, tutambulishe this place na nikutambulishe, lakini no, nilisema nataka session 5 4 6, yani nizoee, maana sijazoea mpaka sasa hivi, lakini mambo ya nusu saa hamna, ni dakika 7. Na mimi kutoka nini nini, shida ni wewe. Harufu nanikia harufu machungwa hapa. Brother Angelo, nini kitu kimoja ambacho unaweza kutushauri?
Yes.
Kuna siku Mbezi ulisema tusile kuku wasio na baba. Hebu tushauri kitu kimoja kwa mwanamke na kwa mwanaume, alafu ni kuruhusu.
Mimi moja ni kwamba wanawake ndio wanaweza kubadilisha jamii huko majikoni.
Okay. Sahihi.
Leo hii Mungu amekupa mtoto wa kiume. Hem, jiulize unamleaje? Lakini nafikiri inawezekana shehe wako ama mchungaji wako hajakwambia hichi kitu. Nataka nirudie tena. Wewe Dukahuru humfahamu mtoto wako. Nataka ukakae na mwenzako, mpige magoti, mwambie Mungu, ulitupa huyu mtoto. Kwa nini ulitupa huyu mtoto? Tumlee vipi? Tumpe chakula namna gani? Nyinyi mnafikiri kumpeleka shule, lakini kama muulize chakula. Kwa sababu anasema hivi, kabla sijakuweka kwenye tumbo la mama yako nalikujua. Na kabla sijakuumba, kabla sijakuumba nalikujua. Na kabla sijakuweka kwenye tumbo nalikutakasa, nilikutenga kwa kazi maalum. Ndio maana nimekwambia wewe msingekutana siku ile. Inawezekana wewe mwanao sasa hivi angekuwa mzaliwa China.
Yeah.
Angekuwa mzaliwa Marekani. Kwa Mungu kumleta kwenye ukoo wenu ana sababu yake. Lakini you cannot know sababu mpaka mmemuuliza. Anayejua matumizi ya chungu sio mpishi, ni yule aliyetengeneza. Ndio maana akakwambia Shams, hichi ni chungu cha maua, hichi ni chungu cha maji, hichi ni chungu cha kupikia. Hivyo hivyo hivyo, hichi ni chungu cha mapambo. So who knows about your children? It's God.
Mungu.
Umewahi kaa chini ukamuuliza Mungu, hawa watoto nawalisha sawa?
Sijawahi.
So hutamlea kwenye lile kusudi alilotaka alelewe. Nani aliyekuambia mtoto wako huyu anahitaji sukari? Kwa hiyo toka miezi 7 pale ndio tunapoweza kuharibu mtu. Tunaweza kumtengenezea dependence. Na kadiri umri unavyozidi kwenda ndivyo kinga za mwili huwa zinashuka. Ni Mungu formula ameweka. So ndio maana aina yako ya vyakula ndio ifanye nini? Ibadilike. Kwa leo hii tunataka tupate watoto, tupate wanaume, kizazi cha wanaume. Acheni kuwapa watoto hao kuku wasio na baba wala mayai yake. Viazi havikuwahi kuwa na shida. Shida ni ile kuviloweka kwenye mafuta, ndio shida ilipoanzia. Sio vile mkangi mnaloweka. Samaki hajawahi kuwa na shida. Shida ni ile kumloweka kwenye mafuta.
Okay.
So kama unaona ni muhimu sana, basi unaona kwamba haya maisha ni gharama sana, anza kuchoma, kuchemsha, kupika, kusteam, pika kwa mvuke. Hizo ndio njia ambazo zitakusaidia.
Salama.
Lakini watu wa Dar es Salaam hamtaki, mnasema miogo ya kuchemsha hainogi
Mizizi, utakulaje mzizi mjini Mwalimu Angelo?
mpaka muiloweke.
Tuliwekeleweke kidogo.
Lakini ndio Mungu anataka ule hiyo.
Mizizi. Kweli. Hatutamaliza Mwalimu Angelo. Value over value over value. Lakini tu mimi nataka kusema kitu kimoja. Mtu mwenye eneo lake ulishauri apande pande mboga mboga na kadhalika, si ndio?
Unapenda okay, you love greens, you love mapambo.
Yeah.
Lakini ukiweka majani tu utakuwa unaleta mosquitoes.
Yeah, ina faida.
Utaongeza malaria. Lakini ukipanda mint, ukipanda thyme, ukipanda rosemary, ukipanda mchechai, ukipanda basil,
Ina msaada. Yeah.
Ni msaada.
Sasa swali ninalo kwa niaba ya mtu. Kuna mtu yuko curious sasa hivi. Je, Mwalimu Angelo, unaweza kunisaidia nikitaka mfano mbegu, miche miche au guide ya kuishi ni proper life kupitia vyakula? Yes.
Yeah, hiyo ni 100%. Na hata wewe unaishi gorofani.
Haya, sasa tuambie, mimi simjui Mwalimu Angelo jamani, hatuambie tunampataje, yuko wapi na tunampataje elimu yake.
Well, sawa, kwenye mitandao ya kijamii kama uko Instagram ukiandika tu afya.life ni mimi peke yangu. Lakini pia hata tu ukienda Google ukiandika MWL Mwalimu Angelo dunia nzima utaletewa mimi tu.
Yeah.
Na utaletewa hizo sijui YouTube utaletewa wapi ambako tutakusaidia. Kwa hiyo na kwa namba ya simu ambao muda mwingi kwa WhatsApp ni ya +255 715 31 393, nafikiri itakuwa inapita hapo chini. 0715 31 3934. Na lakini pia wakifika Duka Huru anaweza akapata ofa zaidi akanipata kiurahisi.
Wamekupata. Yeah.
Lakini nataka tu nikwambie ukweli, jikoni kwako ipo nguvu ya uponyaji. Chochote ambacho kinakupitia, anzia jikoni kwako na utamuona Mungu. Anza na Mungu kwanza. Nenda jikoni kwako, tibu tumbo lako. Endelea kumshangilia Mungu kwenye fedha na vyovyote unavyotafuta. Aliniambia mara ya kwanza nisikuambia. Zamani mimi nishike hilo wewe ukajiambia kwenye kioo. Zamani mimi na afya tulikuwa tunatafuta pesa. Tulikuwa hatuna magonjwa, tulikuwa tunalima, tunafanya nini. Lakini sasa hivi mimi na fedha tunatafuta afya.
Afya.
Basi tujitahidi turudi zamani ili wewe na afya muendelee kufurahia fedha.
Hela.
Kuwa na nyumba nzuri, kuwa na mke mzuri, kuwa na mume mzuri, kuwa na hela zimejaa ndani na benki, kama huna afya,
Una afya. It's nothing.
kama hulali kwa furaha. So sauti iwe kama ni Mungu anasema na wewe. Ubadilike. Kuna mtu anataka ukaombewe siku sukari, unamuita na share kufanyia dua. Kuna mtu usiku huwa unalala kwa shida, lakini umekula, umeenda kwenye harusi umekula saa 3. Na ma MC na watu wa kamati za harusi, especially Dar es Salaam, badilikeni. Chakula kiliwe sana sana. Tuanze chakula, ratiba zingine zitakuja. Kama mtu amekuja kwa ajili ya kusupport, atasupport tu. Why tule saa 6 usiku? Na nyumbani kwako ulagi saa 6 usiku wewe? Au wageni wote nyumbani wale saa 6. MC mwenyewe nyumbani kwako kuli saa 6 usiku. Why mwalishe watu saa 6 usiku? Sasa hivi harusi zote chakula kianze saa 1, saa 2 maximum, chakula kimeisha, endeleeni na ratiba. Sio kwamba watu watatoroka. Na this is God telling you, and then we will change our country. Tanzania yetu itabarikia, itabadilika. Tutatibu magonjwa mengi. Tusile usiku. Usiku ni muda wa kulala, sio wa kula. Ili tusije tukaona kuna mapepo usiku, kumbe ni chakula ulichokula, insulin inapata shida kukichakata.
Mimi siongezi neno. Mimi siongezi neno.